بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Aqidatul Imam الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى للشارح العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulikuwa tuendelea kusoma maelezo ya Allama al-Fawzan katika maneno ya Imam al-Mujaddid akizungumzia aqida ya ahli sunnati wal jamaa. قال: وهم وسط في باب الإيمان والدين بين الحرورية والمعتزلة وبين المرجئة والجهمية، وهم وسط في باب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الروافض والخوارج. Tulifikia katika maelezo ya Allama al-Fawzan pale aliposema walwajibu ala almuslimina fi haqqi as-sahaba, akizungumzia itikadi ya ahli sunna juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anhum, asema uwajibu juu ya Waislamu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anhum mahabbatuhum, jambo la kwanza ni kuwapenda masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwaiga na kuwafuata, kuwaiga masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wathana'u alaihim wa ikramuhum, na kuwasifu kwa kuwataja kwa uzuri na kuwakirimu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni haki ya masahaba juu yetu sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, لأنهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين جاهدوا معه، kwa sababu watu hawa ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopigana jihad fi sabilillah pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watalaqaw alilma anhu, na wao ndio waliopokea ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilmu yoyote katika huu umma ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukitizama utakuta dini hiyo asli yake na chanzo chake ni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, sababu wao ndio waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba walikaa chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasoma dini ya Allah, kisha wakaifikisha kwa uaminifu kwa ummati Muhammad, wabalaghuhu lilumma, wakaifikisha kwa umma. Hii kheri yote tunaoiona ya ilmu katika kuifahamu dini ya Allah, fadhila yote Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum.
Radiyallahu anhum wa ardahum. Kwa ikiwa wao ndio chanzo cha sisi kufikiwa na dini, wana haki juu yetu, na hizi alizozitaja hapa ni miongoni mwa haki zao, lakini haki za masahaba ni nyingi mno. Wallahu jalla wa ala yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala akiwaelezea masahaba asema والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansar, walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale waliofuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na wao pia wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama daraja kubwa Allah aliyowapa. Ilikuwa yatosheleza kusema radhiyallahu anhu, ikawa daraja yao iko juu sana, lakini akasema waradhu anhu, pamoja na kuwa Allah hana haja na radhi za waja wake, lakini katika kuwatukuza masahaba akasema na wao wamemridhia yeye subhanahu wa ta'ala. وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Na Allah amewaandalia hao السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان, amewaandalia mabustani ya pepo yanayopita katikati yake mito, tena wakae humo milele. Dhalika alfawzu alazim. قوله والذين اتبعوهم بإحسان، أي اتبعوهم اقتدوا بهم وساروا على نهجهم. Kuna watu mpaka leo utawasikia waulize, kuna dalili gani kuwa ni wajibu kwetu sisi kuwafuata salaf? Nyinyi mwambia watu lazima wafuate salafu salih. Dalili kwa dalili hii hapa, walladhina ittaba'uhum biihsan. Ittaba'uhum bimaana iqtadaw bihim wasaru ala nahjihim. Ukiwa wataka kuingia katika kundi ambalo Allah amewaridhia, sababu masahaba tayari washapewa tazkia hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ambao tuhitajia hizi radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tuwafuate masahaba. Kwa walladhina ittaba'uhum ay iqtadaw bihim, wale waliowaiga, wasaru ala nahjihim, wakafuata mfumo wao, manhaji yao, biihsanin, kwa uzuri kabisa, kwa wema kabisa. La yattabi'una as-sahabata duna ma'rifatin limadhhabihim. Na hapa aliposema walladhina ittaba'uhum biihsan ay biitqan, na wale waliowafuata kwa uzuri kabisa. Sheikh asema la yattabi'una as-sahabata duna ma'rifatin limadhhabihim, hawafuati masahaba bila ya kujua madhehebu yao ni yapi. Hadha ittiba'un bighairi ihsan ay bighairi itqan. Kule mtu kusema kuwa yeye pia awafuata masahaba lakini hasomi mfumo wa masahaba na njia waliokuwa nayo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, haja kuwa ni mfuasi wao anawafuata kwa wema. Wal-ihsanu ma'nahu al-itqan, wal-itqanu la yakunu illa bima'rifati ash-shay'i wa fiqhihi. Na kuwafuata kwa wema bimaana kuwafuata kwa ukamilifu, kwa itqan. Na ili mtu awe na itqan, awe atawafuata kwa uzuri kabisa, jambo hili haliwi isipokuwa kwa kulifahamu lile jambo, kufahamu kile kitu na kukielewa, basi utakifuata kwa uzuri.
Kwa hiyo ili mtu aseme kuwa mimi ni mfuasi wa masahaba, lazima ausome mfumo wa masahaba uko vipi. Fama kullu man intasaba ila as-sahabati wa qala ana ala madhhabi as-salaf yakunu kadhalika hatta yakuna muhsinan. Na hapa paangalieni makini. Al-Allama Al-Fawzan asema fama kullu man intasaba ila as-sahaba, sio kila anayejinasibisha na masahaba, waqala ana ala madhhabi as-salaf, akasema kuwa mimi niko katika madhhab ya wale wema waliotangulia, yakunu kadhalika, basi itakuwa ni kama anavyodai. Tuseme kwa mfano, chukulia hii miji tunaoishi sisi. Mwanzo ilipofika ad-da'wa salafia, da'wa inaowalingania watu katika kuwafuata masahaba kwa wema, wengi katika watu ili jambo lilikuwa ni jipya kwao. Kwa kulitokea upinzani mwingi na wengine wakapinga bila ya ilmu, bal kadhabu bima lam yuhitu biilmihi walamma yatihim ta'wilu. Kwa watu wengi walifanya upinzani mwingi sana. Nakumbuka vizuri kulikuwa mpaka kuna kipindi katika redio fulani kimewekwa special kwa ajili ya kupinga hili jambo. Na nakumbuka yule shekhe alikuwa akizungumza, mimi nilikuwa nikisikiliza kile kipindi, akasema hivi, mimi nitahakikisha tena, akaapa, wallahi nitahakikisha hii da'wa imeingia mpya hii, nitaizuia haitaendelea. Basi sasa mimi mwenyewe sijui, nikiulizwa huyu shekhe yuko wapi sijui. Yaani ukiniuliza sasa hivi huyo aliyesema hivyo wewe wajua sasa yuko wapi, mimi sijui. Iweza kupita mwaka sijawahi kusikia kuhusu yeye. Kwa kulikuwa na upinzani mkubwa sana, lakini dawa ikaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wale waliokaa chini wakasoma wakafanya dawa wakaendelea kuwafundisha watu mpaka watu wakaelewa. Kwa watu wakawa waelewa kila siku, kumbe maana yake hii da'wa salafia ni kuwa watu walinganiwa katika kurudi katika ule Uislamu mkongwe aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwani kuna tatizo gani katika hilo? Hivi kuna makosa ukiambiwa wewe kuwa mfano alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa kama alivyokuwa Abu Bakar, kuwa kama alivyokuwa Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba? Kwa watu wakawa waelewa, sababu huwezi kuwafanya watu wajinga siku zote. Leo waweza kuwafanya watu wajinga, lakini kesho wakija wakisikiliza makini wataelewa. Watu wakawa waanza kuelewa. Subhanallah, walivyoanza kuelewa wale watu wa kawaida, ikabidi mashehe wote wageuke masalafi, hata wale walikuwa wakipinga. Akiulizwa wewe vipi, mimi pia mfuasi wa masahaba. Wale watu toa tu wale, lakini sisi tumo pia. Lakini wale watu wote wale, kumbe tangu na mwanzo walikuwa hayumo. Sasa huyu kadandia skuta kwenye kona, si umeelewa? Ile skuta piga kona kadanda, kumbe ishapita, ajikuta ameanguka barabarani. Sasa mimi nilikuwa nishaipanda. Wewe ulikuwa humo tangu mwanzo. Sasa ulikuwa usawa ni ufanye nini? Kaa chini mwanzo usome ule mfumo wa salafi. Kaa chini soma, ukishaelewa kisha lingania. Wale wenzenu ambao mlikuwa mkiwafanyia istihzai walikaa chini wakasoma wakaelewa, kumbe mfumo wa salaf ni huu. Kwa nyinyi mkija fatatkum au fatakum alqitar, ile treni ishakwenda, ndio mwafika pale kwenye stage, ishakwenda. Sasa useme na mimi pia nilikuwepo huko, we hujafika, hujaanza safari. Sheikh hapa asema sio kila anayejinasibisha na kusema kuwa mimi nimo yumo, hata ukalia pia hii nimo mimi, kaa Kaa chini, soma, elewa, fuata. Hakuna mtu atakukataza, bali ndio inavyotakikana. Sasa sio kila anayejinasibisha sema ana ala madhhabi salaf yakunu kadhalik, hatta yakuna muhsinan, yani mutqinan lihadha liqtida, mpaka awe katika kufuata kwake manhaju salaf ni mutqin muhsin, bimaana afuata kwa wema, kwa uzuri. Na hili yasema wa hadha la yahsulu illa bitaallumi, na hili haliwezekani kupatikana isipokuwa kwa kusoma. Lazima ukae chini usome, uelewe, kisha ndio ufuate. La yahsulu bimujarrad alintisabi au bimujarrad arraghbati fi alkhairi au almahabbati lilkhairi. Sheikh akaendelea kusema kuwa hili jambo halipatikani kwa mujarrad mtu kujinasibisha tu, au mujarrad ya kuwa amependa lile jambo, ataka kheri, ana raghba ile kheri, haipenda ile kheri. Na ndio utaona maskini baadhi ya awamu aweza kufuata kuuliza. Kuna mmoja anifuata niuliza, niambia yule shekhe wetu pia si salafi yule na ni hizbi. Naambia si salafi yule. Kwa nini bwana si salafi? Yani ana lazima pia na yeye pia awemo. Nakumbuka kuna mmoja anamwambia, mwambie basi aseme yeye salafi, mwambie akae chini hivi aseme mimi nafuata manhaju salaf, mimi ni katika salafi. Mwambie aseme. Hapa Mombasa hapa, ukisema maneno hayo kuwa tayari utapigwa vita wewe. Kwa lipi? Weweza kuona wapigwa vita, muulize yule mtu anakupiga vita, kunani? Kuna lipi kubwa kwani? Kwa kuwa mimi nasema kuwa nafuata masahaba, ndio balaa yote hii. Lakini kuna mambo ambayo yatakuwajibikia wewe ukishatangaza msimamo huo. Kuna mambo pengine yatakuwa ni mazito katika njia yako ya kufuata mfumo wa masahaba. Nitawasomea baadhi ya maneno ya Sheikh ulislam hapa baada ya maneno haya, kisha mtajua kwa nini kuna ugumu fulani kwa baadhi ya watu kujitangaza kuwafuata mfumo huu kisha kuutendea kazi. Sheikh endelea kusema la budda an ta'rifa ma alayhi as-sahabatu ma'rifatan tamma thumma tutabi'uhum alayhi. Ni lazima ujue mwanzo, thumma tutabi'uhum alayhi, lazima mwanzo ujue yale waliokuwa nayo masahaba, walikuwa vipi katika dini yao, tena ujuzi uliotimia, kisha uwafuate. Ama mujarrad al-intisab min ghairi tahqiqin fala yanfa', ama mtu kujinasibisha bila kuhakiki hili jambo, basi hili halina manfaa yoyote, halikufai wewe. Na ndio maana utaona baadhi ya watu asema kuwa mimi nafuata manhaju salaf, lakini ukimwangalia yuko mbali kabisa na mfumo wa masahaba. Sasa wengine wakalaumu, lakini si wasema yeye ni katika hao, ndiyo, lakini katika vile anavyotabikisha dini yake haifanani na wale, na hao wako wengi leo, na hatari yao ni kubwa zaidi, kwa sababu wajifananisha na watu wa haki na wao si watu wa haki, wakahadaika wengi katika watu wakawafuata. Faqawluhu walladhina ittaba'uuhum biihsan ay lam yaghlu wa lam yatasahalu fi mutaba'ati as-sahabati radiyallahu anhum. Hadha huwa al-ihsan, yakunu baina al-ghulu wa baina at-tasahul. Kwa hiyo hawakupita mipaka wala hawakuzembea na kususua, wakawa kati na kati katika kuwafuata masahaba. Huku ndiko kuwafuata kwa wema. Kuna maneno mazuri nataka niwasomea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akilizungumzia suala hili alilolitaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Sheikh al-Islam ukiangalia katika Majmua al-Fatawa Mujallad wa 12 ukurasa wa 466 ukienda mpaka ukurasa wa 468 kuna maelezo marefu, lakini nitasoma sehemu katika maneno ya Sheikh al-Islam yale yanayofungamana haya tunayozungumza. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وبإزاء هؤلاء المكفرين بالباطل. Alikuwa wazungumzia Khawarij, kuachana na hawa wanaokufurisha watu kwa batil. So makhawarij wakufurisha watu kwa batil, na hawa pia walikuwemo na wapo wengi tu, kafiri yule, mnafiki yule, hawa pia wapo, na hakuna aliyesimama dhidi yao isipokuwa hao hao wanaitwa salafia jadida hapa kwetu, as-salafiyun, ndio waliosimama dhidi yao kwa ilmu, mpaka watu wakawaelewa kuwa hawa hawako katika njia sawa. Sasa hawa tuwaweke mbali. Kuna wengine aqwamun la ya'rifuna i'tiqada ahli sunnati wal jama'ati kama yajibu. Upande wa pili utapata kuna watu hawaijui itikadi ya ahli sunnati wal jamaa kama inavyowajibika juu yao kuifahamu na kuijua, au yaarifuna ba'dahu wayajhaluna ba'dahu, au utawapata wajua sehemu katika itikadi ya ahli sunna ya salafu salih na sehemu kubwa nyingine hawaijui. Wama arafuhu minhu qad la yubayyinunahu linnasi bal yaktumunahu. Angalia hatari yao watu wao, na kile wanachokijua katika manhaji salaf, katika aqida ahli sunnati wal jamaa, huenda wasibainishe kwa watu bali wakaificha. Kwa mfano, sasa hivi katika fitna zinazoendelea kwenye ulimwengu huu au katika ulimwengu huu tunaoishi, haswa fitna ya kutoka nje ya taa ya viongozi. Nitawapeni mfano katika nchi yetu hii ya Kenya tunaoishi, kuna fitna nyingi sana zatokea. Haipiti wiki moja wiki mbili, maandamano, fujo, watu wauawa, balaa, wachoma mali za watu, waharibu magari ya watu, wavunja maduka ya watu. Sasa wewe usimame useme kuwa haya maandamano hayafai. Nyie hamjaona kuna maimamu wa misikiti wanaotoa khutba mpaka za Ijumaa na kusema kuwa tuwashukuru hawa vijana wafanya kazi nzuri sana. Hii kazi nzuri ya kuharibu mali za watu, hizi fitna kazi nzuri. Sasa lakini kwa kuwa ukisema haya maneno kuwa hili jambo halifai na Waislamu jiepusheni na hili jambo, vijana wa Kiislamu msiingie katika maandamano. Hakuna dini ya fujo katika Uislamu. Uislamu haukuja na fujo fujo. Kila kitu katika Uislamu kina mpangilio wake. Katika Uislamu hakuna mahali ambapo toka nenda kapige mawe gari za watu. Ya akhi, we dhalim wewe, wadhulumu watu bwana, we hasidi wewe, umeona Prado njiani, mbona analo mimi sina, la chomwa. Ah, jenge lilikuwa lako ile gari, ungefanya hivyo? Na ndio nawaambia kwenye maandamano peke yake ndio kuna mambo ya ajabu sana. Kijana hajaoa aiba Pampers, uenda kuzifanya nini? Hata mtoto huna. Kijana mzima na afya yake aiba dawa za pressure chemist, vunja chemist aiba, uenda kuzifanyaje hizo dawa? Hata hujui kitu gani, wewe waiba tu. Sasa kuyazungumza maneno haya ujue utapigwa vita, sababu hawaridhiki hawa wanaambiwa maneno haya, lakini hutawapata isipokuwa salafiyun watasimama waseme bila kuogopa. Na sisi tuzungumza maneno hatuogopi chochote. Si kuwa kuna jeshi nyuma yetu, yuko Allah subhanahu wa ta'ala. Alaysa Allahu bikafin abda. Kwani ikiwa waweza kufanya maandamano wakapiga fujo kule, hawezi kufanya maandamano wakaja hapa msikitini wakatupigiza fujo hapo? Waweza. Lakini ndiyo haki lazima uiseme, na hii hutoiona isipokuwa kwa salafiyun. Na kuna wengine wajua kuwa ni makosa, Lakini akaulizwa, vipi wasemaje kuhusu haya maandamano? Wajua, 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 utapelekwa wajua, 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 kama zile ngazi za kuvuka barabara pale Pakistani. Wavuka barabara hiyo wapelekwa hivi, wenda juu, wakona, wapanda hivi. Hata ukifika kule ushasahau ulikuwa unaambiwa nini mwanzo. Nini? Ili watu wasione kuwa msimamo wake uko dhidi ya hili jambo, aficha. Haya yatokea. Ama uenda kumuuliza shekhe fulani kwa sababu kuna maslah fulani pengine kwenye benki fulani, wana hukumu ya muamala fulani vipi, wajua pale, wajua ukichukua hiki, wajua ukifanya vile, shekhe riba, bas kata tu, hii haifai, makosa. Ukisema hivyo watatoka. Wewe ushaona meneja wa benki amfanyia radhi shekhe, si mbali atoka mtu afanya kazi benki, kuna mashehe wako nyuma sana. Hawako nyuma, hawataki hizo riba zenu, wamewasema wazi, alafu wana wafuasi wao wewe baki huko huko. Ukishavaa kitai chako kile pale, ukikaa pale, basi fanya wewe, amiliana riba riba zako humo humo. Wanaoijua dini waache waizungumze dini. Kwa kuna watu waijua haki lakini waificha. Kwa nini? Kwa sababu watu watakasirika wakiambiwa. Ukaweka watu ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hili pia lafanyika. Sheikhul Islam asema wala yanhauna 'anil bid'i almukhalifati lilkitabi was-sunna. Ukiwaona watu hawa hawakatazi bid'a zinazokwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Mazungumzo yao wakimbia kimbia kuzungumza bid'a, kwa sababu pengine watu wa bid'a ni wengi, na akiwazungumza watu wa bid'a kuna shari pengine itamfuata, akawaogopa. Aogopa kuzungumza kuhusu bid'a, nyamaza. Wala yanhauna 'anil bid'i al-mukhalifati lilkitabi was-sunnah wala yadhummuna ahla al-bid'i wa yu'aqibunahum, wala hawawasimangi na kuwaponda watu wa bid'a na kuwatia adabu. Hebu niwaulizeni, ni nani katika wale wanaodai ni wafuasi wa masahaba wanaowazungumza watu wa bid'a na bid'a na kuwasimanga na kuwatahadharisha watu kutokana na watu wa bid'a mbali na salafiyun? Nani mwingine? Tizama katika saha, utawasikia baadhi ya watu wale bwana dawa yao kutukana watu tu, sababu ukizungumza haki utaambiwa hivyo. Na yule ambaye hataji mtu yeye, yani hataji watu wa bid'a wala azungumzi bid'a, waweza kufuatwa sio kaambiwa bwana mbona huyu kama fulani, bwana fulani hana maneno, ilmu tu hapa, ilmu tu. Mwaelewa manake ana hikma yule, hataji huyu wala yule. Simuona hapa mfumo kumbe uko tofauti na hivyo. Manhaji ahli sunna, manhaji salafu salih iko tofauti na hivyo. Na katika mambo mazuri ambayo wewe ukiyatizama utamjua kuwa huyu si katika hao, mojawapo ni hili. Je, akataza bid'a? Atahadharisha watu kutoka na bid'a na watu wa bid'a? Asema bal la'allahum yadhummuna al-kalama fi sunnati wa usuli ad-din dhamman mutlaqan, bali wakati mwingine husimanga kule kuzungumza kuhusu sunna na misingi ya dini, tena kusimanga kule kwa moja kwa moja, kwa hao watu bwana waharibifu, na yeye adai ni mtu wa sunna. Ndio utasikia pale kuna baadhi ya vijana, kumbe mwenzetu marika zetu kama sisi tu, kuna baadhi ya vijana na wengine wadogo wetu. Hatutobakia siku zote kuwa ni watoto wadogo. Tushapita ule umri ambao mitume walikuwa wakipewa utume, pia bado vijana, watoto, na mazungumzo sana. Waweza kumwona mtoto mdogo akwambie baadhi ya vijana bwana, amzungumza Sheikh Abu Hashim. Vijana wengine mtu ashapita miaka 60 huko bado vijana wengine. Na hii mimi nawaambia siku zote, raha ya sunna ni hii. Raha ya sunna huzeeki, hata ukawa mzee vipi. Pia baadhi ya vijana bwana, Wewe baadhi ya vijana na watu wankupita kiumri, mtu aweza kuwa babu yako aswa, bado tu ni baadhi ya vijana bwana. Wajua vijana, kwa nini nasema hivyo? Wajua ukitumia neno kijana moja kwa moja watu watadharau, ah, yule mtu basi kijana, maana yake sababu washazoea vijana wavutaji bangi, watu wa maskani maskani na nini, basi ikitajwa neno kijana. Na hili halikuanza leo, halikuanza leo. Watu wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipoyavunja masanamu Ibrahim alayhi salam, wakawa waulizana, man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, ni nani aliyefanya hivi kwa miungu yetu? Ah, huyo ni katika madhalimu. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana mmoja. Unaona, sami'na fatan, tumemsikia kijana mmoja, kijana mdogo. Mara nyingi huwatajataja vibaya hao miungu yetu hao. Jina lake aitwa Ibrahim. Kwa haya mambo hayakuanza leo, ni katika mambo ambayo watu wa jahilia walikuwa nayo. Alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lugha kama hizi pia zikatumika kwa wakubwa zako hawa huwaoni wewe. Sasa mimi huwa natasawar Mtume sallam amepewa utume akiwa na miaka 40. Saa nyingine wewe pia ukikaa chini ukishafika ile miaka 40, yani katika umri huu ndio ampewa utume. Hafikiria alichukuliwa vipi pale na watu wa Makka. Ni kweli atambua ni kijana mdogo, aja na mambo ambayo hakuna aliyekuja nayo kabla yake, lakini ndio maana yake kuwa katika batil. Sheikh al-Islam asema la yufarriquna fihi baina ma dalla alayhi al-kitabu was-sunnah wal-ijma' wama yaquluhu ahlu al-bid'ati wal-furqa. Hawajui kutofautisha baina ya kile kilichokuja katika Qur'ani na Sunna na ijma' na kile wanachokizungumza watu wa bid'a na furqa. Au yuqirruna al-jami'a ala madhahibihim al-mukhtalifa kama yuqarru al-ulama fi mawadi' al-ijtihad allati yasughu fiha an-niza' au wakiri wote kwa madhehebu yao mbalimbali kama vile wanaovioni wanavyokiri wenzao katika jambo la ijtihad. Kwani hamjasikia nyinyi wakisema kuwa hata masahaba walikhtalifiana, wanaovioni walikhtalifiana, lakini hawakuwa hivi? Akizungumza hivyo utafikiria akusudia yale masuala ambayo ni ijtihadia, lakini kumbe azungumzia masuala ambayo ni msingi katika dini ya Uislamu. Kuna mmoja mwimbaji alikuja akazungumza maneno kama haya hapa, tukaweka kikao hapa tukazungumza suala hilo. Alikuwa azungumza kuwa tofauti baina ya hao wanaodai kuwa ni watu wa sunna na makhurafi. Makhurafi mwajua wale wenda wazimu kupiga matwari wao, akishika kitwari tupatupa kitu hivi utafikiri mwenda wazimu. Hao ndio ninaokusudia makhurafi. Asema tofauti yetu na wao nini bwana? Sisi tulidanganywa huko nyuma, tuliambiwa kunuti alfajiri, kusema bismillah kwa sauti. Mimi nawaambieni nyinyi mahizbi, nyinyi ndio mlidanganya watu. Nionyesheni salafi mmoja aliyesema kuwa mtu akisoma bismillah kwa sauti huyo amfanya bid'a. Nionyesheni mmoja tu. Mfikiria sisi wajinga kama nyinyi? Nyinyi ndio mlikuwa mkifanya mijadala. Waweza kuona mjadala watu wamejaa nini, bismillah kwa sauti ama si kwa sauti. Wacheni ujinga, hiyo ni jahil. Haya ni masala yajulikana ijtihadia. Mtu alete bismillah kwa sauti, ameona kauli ni sahihi, haina neno. Mwingine akasoma kwa siri, haina neno. Huwa na dalili zake amefuata. Kunuti masala fiqhia, lakini ataja hivi kusudi kama kuwalea watu ujinga, yani watu wajinga kazi yao watofautiana kwa mambo kama haya. Nikazungumza hapa muhadhara mzima tofauti yetu sisi na makhurafi nini. Sisi tutofautiana kuanzia asli ya dini ya Uislamu. Ni kama mtu leo ananiambia tofauti yetu na mashia nini? Salala, wewe utakuwa mjinga kupita mipaka namna hiyo bwana. Ufahamu tofauti ya mshia na msunni. Sasa mkhurafi ni ibn ammi yake mshia.
Yani watu wa kule kote ya ibn ammi, ibn ammi. Yani ikiwa ni kuabudu makaburi maiti, yani na hawa wamo. Hii ni asli ya dini, tauhid. Haya tukaeleza hapa. Karibuni bwana, naona klipu ya yule yule mwimbaji azungumza yale yale ambayo tayari ashajibiwa. Kuna watu sijui waingia katika famali haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Muambie vipi muelewe? Tofauti yetu sisi na wao si masala ya kunuti wala masala ya bismillah kwa sauti, hata hatuko huko sisi. Kuna mambo mengi sana ya uzushi katika dini ambayo yako wazi, lakini wakataka kuleta katika sura kama ambaye tofauti hapa iko kwa katika masala ambayo haifai watu kuteta. Wa hadhihi at-tariqatu, sikiza hapa, qad taghlibu ala kathirin min al-murji'a, na njia hii utaona mara nyingi ikipatikana kwa makundi haya murji'a, tulioeleza murji'a nani, wa baadhi almutafaqihati, na baadhi ya wanaodai fiqhi, walmutasawwifa, na masufi makhurafia, walmutafalsifa, na watu wa falsafa, ila akhir kalam Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Ashahid ni kuwa wako katika watu ambao wadai kuwa ni katika wako katika manhaju salaf na hawaielewi manhaju salaf. Na leo tunao kwa mfano waweza kuona wanaodai kuwa wako katika manhaju salaf na ukiwaangalia wako pamoja na ahlul bid'ah, wako pamoja na hizbiyun, kisha mtu adai kuwa mimi ni salafi. Kwa hili tu la kuwa mtu yuko pamoja na mukhalifin, tayari ashajitoa kuwa hayuko katika mfumo wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, sababu katika misingi ya hii da'wa ni kujiweka mbali na bid'a na watu wa bid'a. Hapa ukipashika hapa utawajua wengi katika hizbiyun, hata akidhihirisha madhhabi salaf yuko pamoja na nani? Masalafi wajulikana wale, wewe uko na nani? Yuko na huyu, yuko na yule, walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u. Najua mkasirika mkiambia hivi, yani hivyo, yani mko na wale ambao ni makosa kuwa na wao, kisha wadai wewe salafi. Salafi kutoka wapi? Salafi wa vipi? Uko na watu ambao wakhalifu manhaji salaf. Na ndio maana nawaambia hili suala si kudai tu. Ukidai utatizamwa wafuata au hufuati. Na hapo ndio palipo na umuhimu sana. Kwa haitoshelezi kwa mtu kudai kuwa yeye yuko katika manhaju salaf, ni wajibu juu yake awe atausoma ule mfumo wa salaf na kuufuata au tabikishe katika maisha yake. Na hapa ndio palipo pagumu sana, pakawapelekea wengi sana kujiweka mbali na hii manhaji. Sio kuwa hajui ni haki, ajua ni haki, lakini ajua baada ya kujitangaza kuna mambo mengi yatamfuata. Hapo ndo anapoogopa. Wallahu almusta'an. Mimi nitasimamia hapa. Nasema nasallallahu subhanahu wa ta'ala yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.